Nisikilize kwanza, hebu nisikilize kwanza. Hebu nisikilize kwanza.
Hebu nyegee bwana.
Nisikilize kwanza.
Ah. Hebu nipe.
Hebu nisikilize kwanza. Hebu nisikilize kwanza.
Taratibu lakini.
Sitaki bwana, nipe vitu vyangu.
Hebu nisikilize kwanza.
Hebu tulia, hebu basi sawa.
Hebu bwana.
Eh.
Ukiwa bado unaendelea kutazama video hii, hapa chini kuna neno subscribe na kuomba sana gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, tuendelee kutengeneza familia yenye nguvu na amani. Na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Kuona nchiti. Eti. Kwa hiyo nimefikia hatua wewe kwamba sio mtu ambaye wa kuridhika. Kwa maana wewe uridhiki mpaka ifikie hatua utoke na rafiki yangu. Tuna rafiki ambaye na naye chumba kimoja kitanda kimoja. Wewe ni yaani nyie ni wauaji. Mjinyi ni wauaji. Yaani sijaamini. Yaani sijategemea kabisa. Kunifanyia hivi ushenzi kama huu. Mwanaume nakuvisha, nakulisha, nakupa kila kitu.
Hebu nisikilize kwanza.
Hakuna ambacho unakosa wewe.
Hebu nisikilize basi. Nisikilize kwanza. Sasa kuongea kwa ukali ndo nini sasa?
Unataka niongeaje kiupole?
Wewe sasa unavyoongea kwa ukali unamfanya nani sasa?
Unataka niongeaje? Eh?
Wewe usiongee kwa ukali, niambie ongea taratibu basi nikusikilize. Unaongea kama hivyo sasa.
Kwanza unataka niongeaje?
Afu wewe.
Nini?
Wewe.
Nini? Unataka nifanye nini? Utanifanya nini wewe? Wewe vipi wewe?
Kaa kwanza chini hapo tuzungumze.
Uzungumze na mimi kitu gani? Wewe ni malaya. Mudi, nakupa kila kitu. Hakuna ambacho unakosa mule ndani.
Sasa
Nakupa pesa zangu. Nimekununulia pikipiki. Nimekupangia chumba, nimekununulia kila kitu. Unanifanyia haya? Yaani wewe mimi kunifanyia, yaani kweli kunifanyia mimi haya?
unavyosema sasa kwa hiyo kunipa kila kitu ndo unaniendesha kama hivyo sasa. Unavyotaka wewe.
Kwa hiyo unataka sasa nifanyaje?
Yaani unanipa kila kitu ndo unaniendesha unavyotaka wewe. Unanipa kila kitu, si ndivyo?
Kweli wewe ni mjeuri. Yaani umenikosea alafu haushuki.
So jeuri mimi
Kunikosea unikosee, alafu kushuka ushuki kweli? Kumbe wewe ni bure, wewe ni waovyo eh?
nisikilize. Sikiza, usinikalikie sasa. Ongea taratibu. Oh, usinikalikie basi.
Nisikukaripia nini wewe bwana? Nisikukaripia nini? Ah, fanya sasa utakalo, fanya utakalo.
Wewe vipi sasa?
Mimi sikuogopi. Sikia kwamba mimi sikuogopi. Na la kunifanya mimi una. Umenielewa? Mimi sikuogopi. Yaani mimi wewe sikuogopi.
Hebu nisikilize kwanza. Hebu nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza.
Mwanaume wewe ni mshenzi, yaani wewe una akili.
Sasa
Yaani wewe ni box kabisa. Nakufanyia kila kitu. Kila kitu nakupa wewe mimi. Leo unanilipa haya.
sasa wewe unatakaje sasa?
Wewe ni
Maana wewe unataka kunisikiliza, unatakaje unavyotaka wewe sasa?
nachotaka mimi.
Eh.
Eka funguo yangu hapa. Hapa. Alafu nenda nyumbani kachukue vilago vyako kisha uondoke. Umenisikia? Tena usinifonye. Umenielewa?
Nisikilize.
Naomba funguo yangu. Ah, sikusikilizi.
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza.
Naomba funguo yangu, naomba simu yangu weka hapa.
Nisikilize kwanza. Kaa kwanza chini hapo. Kaa chini hapo.
Usinifosi hivyo bwana wewe. Wewe vipi?
Kaa chini kwanza.
Usinifosi, usinipelekeshe hivyo. Nikae chini kitu gani?
Kaa chini basi.
Nikae chini kitu gani?
Kaa chini basi. Kasha tuzungumze basi.
Uzungumze na nani? Nani uzungumze naye? Mimi. Mimi niongee na wewe? Takataka wewe. Nilikutoa, yaani hata ulikuwa ueleweki. Ulikuwa ueleweki mbele wala nyuma. Ah.
Ndio umemtoa wapi?
Huyu alikuwa mchimba mitaro huyu. Tena ambaye Dar es Salaam huyu tena ambaye anapata kibarua hata kuajiriwa hajaajiriwa.
Hapa hapa da kweli. Hapa da.
Bado kuna wengine ambao wameajiriwa lakini sio yeye takataka. Alikuwa eleweki mbele wala nyuma.
Hebu kaa chini kwa tuzungumze kwanza.
Alikuwa ni waovyo, nitaka uzungumze na nani?
Sasa
Yaani wewe uongee na nani? Nimekwambia hivi.
wewe unataka sasa ile jambo ulizungumza au unataka kupiga kelele kama unavyopiga kelele?
Tuongee nini?
Nakuuliza swali.
Kwa hiyo nilichokisikia kwa Amina.
Nisikilize kwanza. Umezungumza nimekusikiliza.
Eh, uzungumze nini na mimi?
Nakuuliza tena. Wewe unataka jambo tulizungumza liishe au unataka tupige kelele kama unavyotaka wewe?
Wewe unaisiji, tumalize. Au yaishaje?
Hujanijibu swali kwanza, nimekuuliza swali.
Sitaki yaishe. Nataka vitu vyangu.
Kwa hiyo unataka kupiga kelele kama hivyo?
Naomba simu yangu, naomba funguo yangu. Niwekee hapa. Alafu nenda nyumbani nikachukue nguo zako uondoke kwenye chumba changu.
Kacha tuzungumze chini kwanza hapo. Kacha tuzungumze. Kacha tuzungumze basi. Kacha.
Ah, niache bwana, usinishike. Usinishike kabisa.
Kacha tuzungumze basi mpenzi.
Tuzungumze nini? Eti mpenzi.
Kacha tuzungumze.
Mimi mpenzi wako?
Kacha tuzungumze basi.
Tena koma, kamuti Amina ni mpenzi wako. Mimi sio mpenzi wako.
Sikiliza kwanza.
Yaani sitaki.
Kacha tuzungumze kwanza. Si.
Yaani wewe ni kichefuchefu. Yaani wewe mpaka najutia kwa nini nilikugia vitu vyangu. Unamgia vitu mtu ambaye hata hakuthamini, hata hakujali. Yaani nakupa kila kitu. Nikahisi labda nikipata mtu ambaye nitampa kila kitu atatulia. Kumbe wote nyie ni maumbwa. Ah, yaani wanaume ni maumbwa.
Kaa chini basi tuzungumze. Ushaongea sana.
Tuzungumze nini? Hebu niache bwana. Tuzungumze nini?
Kaa tuzungumze. Kaa tuzungumze.
Tuzungumze nini?
Kaa tuzungumze.
Tuongee kitu gani mimi na wewe?
Kaa tuzungumze basi.
Sitaki, ningie funguo zangu hapa. Naomba funguo zangu.
Masa, kaa tuzungumze basi.
Naomba funguo zangu na simu yangu hapa.
Hizo funguo ni za nini?
Za pikipiki. Naomba funguo yangu ya pikipiki, naomba na simu yangu hapa. Nimemnunulia simu. Nimemnunulia pikipiki.
Ndio.
Nimemnunulia kitanda, godoro.
Kila kitu.
Kila kitu. Huyu.
Jamani, oa mwanangu ni kweli?
Huyu.
Kweli mshikaji wangu.
Huyu.
Kweli kakununulia.
Afu leo hii anatoka na Amina. Na wewe mbwa mwenzie pia namfuga nyumbani kwangu. Yaani nawafuga wote. Afu nikaacha tena mpene raha. Si ndivyo? Eti kisa umempa.
Basi.
Sitaki kuongea na wewe. Nigie vitu vyangu hapa.
Sawa, kaa tuzungumze basi.
Sina, usitaki nikuzalilishe. Umesikia?
Nitakupa vitu unavyotaka nitakupa, lakini kaa chini tuzungumze.
Usitaki nikuzalilishe bure. Nigie vitu vyangu hapa.
Wewe unataka tuzungumze au vipi yani?
Yaani umevaa.
Sijakuelewa.
Hebu kaa basi, kaeni tuzungumze.
Kaa tuzungumze.
Dada kaa chini usijali. Okay. Shida ilikuwa nini mpaka unaanza kumcheat? Kwa nini umcheat mwanamke unampenda?
Si unajua mwanaume sometimes unajua sisi wanaume tumeambiwa tamaa. Yaani tamaa tulinipitia, ni shetani tu anipitia mara moja ndio imetokea kama hivyo. Ndio hivyo, lakini sijawahi kumcheat kabla.
Sijawahi kumcheat kabisa.
Yaani sijawahi kumcheat, nyuma sijawahi kumcheat kabisa yani. Yaani ndo hii tu yani.
Kweli?
Amini kaka.
Dada, ushawahi kumfumania hapo nyuma labda na wanawake wengine au vipi?
Sijawahi kumfumania, ila ana tabia zake ambazo kama miezi 6 hivi, yani sasa hivi mpaka sasa hivi ni mwezi wa 6 sizielewi.
Kama
akipigiwa simu aongelee tena chumbani, kama mmekaa hivi wote wawili, atainuka na kuongea pembeni. Nilikuwa tu nahisi. Lakini sasa leo nimepata uhakika. Huyu ni malaya, na sio tu Amina anavyoonekana. Ana wanawake wengi. Kwa maana pesa zangu mimi nakugea wewe pesa, wewe ukawagea wanawake wengine. Yaani Mudi leo hii imekuwa mimi unilipe hivi.
Nisikilize, nisikilize.
Kweli? Ah, hebu niache bwana, nikusikize nini? Nini nikusikize nikuelewe?
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Nisikilize. Nisikilize.
Mimi siwezi kukusikiza wewe. Umenisikia? Nimekwambia hivi, nigie funguo zangu weka hapa. Mimi kukusikiza wewe siwezi kukusikiza siku hata siku moja.
Kwa nini nishakukosa kabla?
Nigie Nimesema hivi, haijalishi ni kosa la kwanza au la pili. Weka funguo zangu hapa. Hiyo ni tabia yako.
Mtenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa.
Kwa nataka urudie.
Siwezi kurudia.
Kwa nataka naongea, kwa nataka urudie.
Ndio naomba nipe nafasi ya mwisho.
Nimesema hivi, nigie funguo zangu.
Nikirudia hii itakuwa basi.
Sitaki, sitaki, sitaki kukusamehe, nigie funguo zangu, sitaki kukusamehe, nigie funguo zangu. Yaani sikutaki tena. Umenisikia? Sikutaki tena. Nataka mchukue Amina muondoke wote. Pale pale nyumbani kwangu. Sikutaki wewe wala Amina. Yaani simtaki mtu wowote kwenye nyumba yangu. Umeelewa? Nigie funguo yangu, kila mtu aendelee na maisha yake. Sikutaki tena.
Mudi.
Na
Basi inatosha.
Ongea ndugu yangu. Au unaona kubali kuachia?
Masa.
Utaongea nini nikusikilize?
Hapana, Masa nisikilize.
Eh?
Mimi ni mwanaume afu nimekosea.
Eti mwanaume.
Nisikilize basi.
Kwa hiyo wanaume wako ukatumia na Amina.
Nisikilize basi. Naomba unisikilize basi.
Kwa sababu wewe ni mwanaume.
Naomba unisikilize basi. Nipe nafasi nizungumze.
Ongea hata kusikiza tu.
Mimi naomba kwanza unisamehe, naomba unisamehe kama binadamu nimekosea na hili jambo limetokea mara moja. Sijawahi kukosea kabla huko nyuma. Tumeishi vizuri sana mimi na wewe. Na tushapanga mambo mengi sana mimi na wewe juu ya maisha yetu. Sasa iweje leo tu ili jambo livunjishe zivunje ndoto zetu, ni kweli?
Hebu sio ngombe tusivunje akili. Kabla yote nigie funguo zangu hapa niondoke. Naomba funguo zangu.
Nisikilize.
Naomba funguo zangu.
Nisikilize basi.
Naomba funguo zangu. Sitaki maelewano na wewe. Naomba funguo zangu. Naomba funguo niondoke. Naomba funguo zangu.
Nisikilize Masa basi tuzungumze.
Unataka tugombane au?
Nisikilize, mimi naomba nisikilize.
Naomba funguo zangu.
Naomba nisikilize kwanza basi.
Naomba funguo zangu. Bwana nigie funguo zangu na simu yangu, nigie funguo na simu. Afu kanunue simu ongea nao malaya zako. Mwanaume ambao uliziki na kila kitu wewe. Nigie funguo zangu nimekwambia.
Masa.
Mudi, niongee mimi unisikie, nigie funguo zangu na simu yangu, eh?
Nisikilize basi.
Nigie funguo na hiyo simu.
Basi naomba nisikilize kidogo, japo mara moja basi.
Sitaki kukusikiliza.
Mara mwisho nisikilize.
Sitaki kukusikiliza nimeongea.
Mimi naomba sawa.
Kaka. Mwambie nigie vitu vyangu.
Naomba nisikilize. Naomba tuondoke hapa.
Ongea, yani wewe
Naomba nisikilize kwanza, nisikilize.
Hebu nigie wewe vitu vyangu. Nigie basi vitu vyangu. Nini bwana nigie vitu vyangu?
Nisikilize basi, nisikilize basi. Nisikilize basi. Nisikilize. Nishakuelewa vitu vyako nitakugea. Ila nachoomba.
Nipe.
Tutoke hapa basi twende nyumbani tukazungumze nyumbani.
Twende wapi? Nyumbani wapi? Kwa nani?
Hata kwako tukazungumze.
Wapi?
Pale kwako.
Kwako wewe pale. Mpaka uende kwangu. Pale kwako.
Turudi nyumbani tukazungumze basi.
Nyumbani wapi? Una kwako wewe? Kalale kule ulipokuwa unalala zamani chokolaa wewe. Mwanaume ambaye ufadhiliki. Nigie vitu vyangu. Samani niliyokugia hapa mjini naona haikutoshi. Na ndugu wengi nitawagea pikipiki waende. Sio tu wewe peke yako.
Masa nisikilize kwanza.
Nimesema hivi.
Wewe ni mpenzi wangu. Hapo ukiangalia siku kutoka mbali sana. Kwa nini leo tu ndio hivi?
Wewe mbona king'ang'anizi wewe?
Eh?
Mbona king'ang'anizi?
Kwa nini iwe hivi?
Mbona king'ang'a wewe?
Nigie vitu vyangu niondoke. Mbona ng'ang'ania hivyo? Kamchukua Amina kule. Nigie vitu vyangu. Nipe.
Ah.
Nipe bwana.
Nisikilize masa. Nisikilize kwanza. Hebu nisikilize kwanza. Hebu nisikilize kwanza.
Hebu nigie bwana.
Nisikilize kwanza.
Ah. Hebu nipe.
Hebu nisikilize kwanza. Hebu nisikilize kwanza.
Taratibu lakini.
Sitaki bwana, nigie vitu vyangu.
Hebu nisikilize kwanza. Hebu
Oh, hebu tulia. Hebu basi sawa.
Hebu bwana.
Dada tulia basi.
Bwana ni
Hebu taratibu, taratibu.
kia kwambia mimi, yani hapa mkitaka amani nigie vitu vyangu.
Pigane.
Naomba nigie vitu vyangu.
Dada tulia, unapewa basi.
hebu
Utoe ugomvi.
Bwana
Tulia dada. Dada taratibu.
nigie vitu vyangu bwana.
Kaa hapo dada. Kaa. Kaa usijali, weka. Mimi nakaa dada. Vitu vyako napata. Njoo. Kwa nini unachiti? Mwanaume.
si makosa tu mara moja ndugu yangu.
Jitahidi kukojoa, mimi nakwambia ukweli. Sawa. Epuka sana kukojoa kambi ya jeshi. Jitahidi pia kukojoa sehemu yenye faida. Sawa?
Hebu nigie vitu vyangu bwana.
Unajua mwanangu.
Mimi nakwambia ukweli.
Hebu sogea kaka, hebu wewe kuna usiingie mambo ya kuhusu.
Sawa, sawa.
Nigie vitu vyangu.
Dada sasa taratibu
Nigie vitu vyangu.
Kwanza. Taratibu bwana, sikiliza.
taratibu.
Unanijua hasira zangu.
Nafahamu, subiri basi. Nisikilize basi. Hebu
Tulia basi.
Hebu nigie bwana.
subiri kwanza.
Tulia.
Hebu nisubiri kwanza.
Oh, ngoja unapata. Oh, jamaa, hebu toa basi.
Nigie bwana vitu vyangu bwana.
Mpe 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 mpe.
Hebu nipe.
Mambo ya sio. Ngoja unapewa.
Nipe vitu vyangu.
Mpe. Mpe.
Shika hapo.
Funguo.
Naomba na hiyo simu. Ukitoka hapo kachukue nguo zako. Uondoke kwenye kile chumba. Sisi mwenyewe anachokiongea.
Nisikilize. Haya, haya, haya.
Na maanisha. Yaani namaanisha.
Hivi vitu vinaongeleka.
Sawa. Basi kaa hapo dada, tuongee mara moja.
Tuongee nini?
Sasa unaondokaje hivyo? Eh?
Wewe anakuhusu.
Anihusu sawa.
Sasa na nyinyi ndo wale wale tu.
Kwa nini unaondoka hivyo? Sawa. Fuka mzee, unazingua. Oh. Demu hakupi hela, unachiti naye, unaachana mwanamke ambaye ndo anakuweka mjini. Chukua mzee. Oh, umesawa mzee. Fresh. Da.